Tumepokea mradi wa umeme wa jua katika visiwa vyote vya mkoa wa Lindi, visiwa vitano. Kwa hiyo serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme, wanakuwa na nishati mbadala, tumepata mradi wa jua na mkandarasi wetu ni Green Leaf Technology ambaye ataenda kusupply mifumo ya jua kwenye kaya zetu, ambapo kila kaya itakuwa na mfumo wake independent. Kwa sababu ya hali ya visiwani, wito wangu kwa wananchi, tuchangamkie fursa ambayo imekuja. Kama mmoja angekuwa anafunga mwenyewe mfumo wa jua, inawezekana ingekuwa gharama kubwa sana, lakini serikali imetoa ruzuku ya asilimia mpaka 75. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wananchi tuchangamkie, lakini kwa sababu ni kaya binafsi inaenda kupewa, sisi uongozi wa serikali ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri tutahakikisha wananchi wote wanapata uelewa mzuri wa miradi hii, lakini wanachangamkia fursa hii, lakini kile kiwango kidogo ambacho wametakiwa kushiriki kulipa, ikiwa ni umiliki wao au ushirikiano wao na serikali, ninawasihi sana walipe kwa wakati, lakini sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba terms zinakuwa ni rahisi sasa kwa umeme wa jua, na mkandarasi yuko tayari kwa terms kwa kadri ya mlaji. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wachukue terms kulingana na uwezo wake wa kulipa, lakini achukue mfumo ambao unaweza kukidhi mahitaji yake. Kwenye mkakati wa matumizi ya nishati safi, unakumbuka mkoa wa Lindi ulishapata majiko ya gesi, lakini serikali kwenye kuboresha, umeona kuna uhitaji wa wananchi ambao wako mbali zaidi, wako interior, inawezekana gesi isiwe kwao ni nzuri moja kwa moja. Kwa hiyo majiko banifu yatatumia kuni na mkaa, lakini ni kidogo sana, sawa na mazingira yao. Kwa hiyo ukataji wa kuni na pia matumizi ya mkaa utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo majiko haya banifu yanakuja kwa bei ya ruzuku. Jiko moja lingeuzwa kwa bei ya kawaida lingeuzwa shilingi 51,000, lakini kwa sababu serikali imeweka ruzuku ya asilimia karibu 85, kwa jiko moja litauzwa kwa shilingi 9,000. Majiko haya ni mazuri na ninatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Lindi kuchangamkia fursa hii ambayo tumeipata.
Mradi unategemea kusambaza majiko 5576 katika huu mkoa mzima wa Lindi, ikiwa ni majiko 1115 katika kila wilaya. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 346, ambapo serikali ya Tanzania imetoa ruzuku ya asilimia 85 katika majiko haya. Hivyo basi ruzuku ni jumla ya shilingi milioni 294. Mwananchi wa kawaida ataweza kununua jiko hili kwa shilingi 9,000 kwa jiko moja kutoka bei ya kawaida ya shilingi 51,000. Kwa upande wa mradi wa umeme jua, tumekuja kutambulisha mradi huu ambao utapeleka umeme jua katika nyumba au kaya tunasema 1227 katika visiwa vitano ambavyo vipo katika wilaya ya Kilwa. Hapa tutatoa ruzuku katika mifumo ya aina tatu. Kuna mfumo wa wati 50 ambao tunaenda kutoa ruzuku ya asilimia 75. Kuna mfumo wa wati 80 ambao tunaenda kutoa ruzuku ya asilimia 65 na mfumo wa wati 100 ambao tunaenda kutoa ruzuku ya asilimia 55. Hivyo mwananchi atafaidika mifumo hii kwa bei ya ruzuku. Gharama ya mradi huu kwa mkoa wa Lindi ni shilingi milioni 801, ambapo serikali ya Tanzania imeenda kutoa ruzuku ya shilingi milioni 544, hivyo kufanya mradi huu uwe kwa bei rahisi kwa mwananchi aweze kuweza kununua hii mifumo.